Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anapenda kusema, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya muqallibal qulub, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuzibadilisha nyoyo, thabbit qalbi ala dinika, ninakuomba ya Rabbi udumishe moyo wangu katika dini yako. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza maneno haya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumza maneno haya kutufahamisha mimi na wewe ndio ambao tunastahili zaidi kusema maneno haya. Kwa hiyo tusemeni kwa pamoja, tusemeni wote kuanzia wanaume mpaka kule kwa wanawake. Tusemeni ya muqallibal qulub.
Ya muqallibal qulub.
Bwana sauti ndogo. Ya muqallibal qulub,
Ya muqallibal qulub.
thabbit qulubana ala dinika, thabbit qulubana
Thabit qulubana ala dinika.
ala dinika. Semeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah, ufni biha umri, la ilaha illa Allah, alqa biha rabbi.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Biha wahdi. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Alqa
Ya mimi nisimamishwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadi nitatamka la ilaha Ndugu zangu katika imani, gumza kwa dakika chache, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno ayajalie yatoke kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, ajalie maneno yatoke kwa ajili ya kutafuta sifa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
illa Allah.
Tusemeni amin.
Amin.
Kwa sababu maneno yakitoka kwa ajili ya kutafuta vitu vya kidunia, kutafuta umaarufu, yanakuwa yakae katika vichwa vya watu. Ndio unashangaa leo Waislamu mashehe wako wengi mijini na vijijini, wanatoa mawaidha kwenye simu sehemu mbalimbali, kwenye ma TV, lakini mbona watu bado wanazama kabisa kwenye maasi? Allah tujalie ucha Mungu.
Amin.
Siku moja katika msikiti wa Abu Dharr alikuja kijana mdogo tu kama huyu kijana ambaye ametoa hutuba, akazungumza mawaidha yake, watu walilia sana mule msikitini, kwa wanawake na kwa wanaume, kote kote watu walilia. Baada ya kulia wale watu, yale mawaidha yameisha. Siku ya Ijumaa watu wote wametoka nje. Abu Dharr akamfuata kijana akamwambia, wewe kijana, mimi nina mashaka katika nafsi yangu, au mimi nina mashaka na wewe kijana. Yule kijana akasema, vipi sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Dharr akamwambia yule kijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sisi maneno yakitoka kwa ajili ya kutafuta sifa kwa Allah, radhi za Mwenyezi Mungu, yale maneno yanakaa katika vichwa vyetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini wewe kijana umezungumza sana mawaidha, watu wamelia, lakini hata hakuna kitu kimoja kilichokaa katika kichwa changu. Akasema, kweli sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nilisimama pale kwa ajili ya kutafuta kiti, kwa ajili ya kutafuta umaarufu.
Sallallahu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.